Ukiona mtu anakunywa pombe, ameanza kuingia, ameanza safari ya kuwa maskini. So hata kama ako na pesa, ameanza safari ya kufanya nini? Kuwa maskini. Biblia huwezi kosoa Biblia. God knows better than you. Praise the Lord. Na ndio Biblia inasema haifai wafalme kunywa pombe. Actually inatuonya vitu viwili. Unajua huyu ni mama kwenye kitabu cha Proverbs chapter 31. Mama ya mtu anaitwa Lemuel. Na aliamini kabisa na maombi yake ni kwamba Lemuel one day atafanyika kuwa mfalme. Akamwambia Lemuel, mwanangu, mimi nakuongelesha kama mama yako. Jichunge na vitu viwili. Watu wanaotaka kuwa wafalme hawakunywi pombe. Namba 2, usiwape wanawake nguvu zako. Vitu ngapi? Hii Nairobi kuna wanaume hana kitu. Si kwa sababu hana bidii, lakini kwa sababu amepatia nguvu zake wanawake. Namba 2, kwa sababu ya pombe. Na nyota za watu wengi zimeibiwa kwa usharati. Kwanza hii Nairobi ina shetani mbaya. Wanawake wamefungua mdomo namna hii, wanakungojea. Na wengi wameenda kwa waganga, wameambiwa niletee hiyo nyota. Sasa anakungojea kwa kitanda. Sema washindwe. Si wanawake mseme washindwe pia, kwa sababu shetani anaweza kuwa anategea mzee wako. Sema washindwe. Sio nyinyi naongelelea. Naongelelea wale wametegea. Vile nasema wanaotea kama vile nani? Kama vile mwewe anaotea. Yaani wanakungojea namna hii. Wakikutolea nguo, ujue wewe umeanza kupeana nguvu zako na nyota imeenda.